Sema hapa napo ndugu yangu, yani daladala shida. Yani siku hizi imekuwa kupanda daladala, wa daladala waisha rizika na maisha sijui. Eti muda huu unakuta wenyewe unaenda kula. Unaenda kula unaacha wateja, sisi wenyewe hapa hatujui hata tunakula saa ngapi. Muda wa kula hatuna. Lakini wao sasa wanajikuta sijui yani paka na kelele. Unaweza ukauweka hapa we, yani ukauweka we paka nanilii unachubuka suruali huku. Yani see.
Hii we kichaa kimekupanda nini? Sasa haya, kama unaona hivyo wanakukera, si ukatafuta usafiri wako? Usafiri ni wa kwao, usiwapangie maisha. Yaani ndo hivyo. Yaani watu mtu akae njazi waume eti kisa wenzako ndo wanatafuta hela ya hivyo na hela ya kula. Sasa unafikiri wanatafuta hela ya nini? Wamepata hela wanaenda kula, baada ya hapo atarudi. Sasa unaona kama mgeni bwana. Watu tushazoea, wazoefu hapa tushazoea na mida tunaijua. Wewe kwanza tulikutaniana pale ile sehemu ya nini tulikuwa tunaongelea. Huku kuja umenifuata umekuja huku. Waga unachanjaga kwa miguu unaenda. Leo sijui kimekuwashawasha nini. Ndio utulizane sasa hapa usugue benchi.
Na we kichaa kimempanda baba yako. Unakuwa na lopolopo. We bado unisupport mimi rafiki yako, ndugu yako. Au daladala sijui wakonda wa nini, hata huwajui, hawakujui. Mimi hapa ndo rafiki yako, nikupata shida hapa, alafu unakuwa unanipinga pinga. Yaani wewe ndo maana tunakosana. Naona kuna muda nataka nionane na wewe tu nisepe. Sasa nimeamua nipande daladala angalau tu nikupe support hapa. Na nauli unalipa wewe. Maana si unajikuta na umevaa miwani. Sasa unavaa miwani alafu maana mimi ninavyojua wanaovaga miwani wana hela, wana akili, wasomi. Sasa wewe sasa leo kama sio mgonjwa wa macho na umevaa hiyo miwani, sidhani.
Yaani na nikiangalia huku na huku sioni dalili yani.
Nini? Mbona kama umegeuka upande wa kulia huko alafu umeona nini? Au ndo yule mdada ndo unamshangaa yule? Na yuko kusubalia watu yule kule. Umegeuka, umeganda kuongea alafu tena umegeuka huko. Yule unamjua yule dada au nini sasa?
Kama ulikuwepo. Kile kidada bana, kile chembamba, kuna siku tena nilikutana nacho hapa hapa. Ilikuwa kama siku mbili nyuma. Sasa nimekutana nako hapa akasema kwa kuwa nipo single bwana, hebu ngoja nijaribu bahati yangu. Nikachaleze mistari. Bwana we, kaliniwashia moto wa maneno, kana cheleani ya mdomo. Hata tunajuaga na mimi sitawahi kushindwa. Nikamchapa neno moja tu. Sasa na leo kamekuja. Sasa ngoja tuone au kama vipi leo kibidi tukacharukie leo, tukashenyente maneno yani mpaka kanyooke hivi.
Yaani sasa mlivyojitandaza na misula yenu mmeikunja hivi, mtafikiri vichuguu vilivyoachanizwa na nchwa. Mwajitandaza kwenye hilo benchi, mtafikiri labda baba yenu kajenga hichi kituo ama ni nini, na hilo benchi utafikiri amejenga wajomba zenu. Mmekaa hivi, si wengine tukae wapi? Sogeni huko, sogezeni vimpumo vyenu huko, watu tukae, tumechoka sisi. Hichi ni kituo cha watu wote, sio cha baba zenu.
Oya familia kalianzisha. Umemuona? Nilikwambia. Yaani hichi kidada kisiji kina shida. Afu ni chembamba, afu kilivyo yani hasa leo kimevaa kung'utio la mashineni yani yani nakwambia ukija upepo hapa sikana pepea haka. Yaani hilo dude itaomba ve baluni yani kana pepea kabisa. Sasa kanafika hata salamu hamna, hata nini, kinakurupuka tu kinaanza. Mjomba, tukatumalize nini? Maana kameanzisha tumalize.
Hivi wewe mwiko wa ugali? Maana ulivyo hivyo yani sidhani kama hata kusongea ugali. Yaani wewe yani sijui nguzo ya umeme sio nguzo ya umeme, mnara wa simu sio mnara wa simu. Sasa na hiyo nguo ulivyoivaa upepo ukija, si unakuwa kama kipepeo. Maana kipepeo mabawa makubwa, mwili mdogo ndio wewe, lisketi mkubwa huo, mwili sasa uko hivi. Utafikiri mwiko wa ugali. Wewe utakiwa ufike hapa usalimie. Jamani kaka, za habari zenu, nauza saizi nini naombeni nikae, nimechoka, nimetoka mbali kutembea. Sasa kimtu chenye chembamba kilivyo, sura yenyewe ngumu, kimevaa sijui ndo wigi sijui ndo nini, yani kama vile kakituko. Halafu kina kiburi, yani jamani mimi nikiona mtu mwembamba halafu ana kiburi ana gubu mimi nakereka.
Ndugu yangu umenikosha. Mwiko wa ugali. Sasa hujamalizia na shingo lake utafikiri shina la muogo. Kashingo kako hivi. Utafikiri shina la muogo. Yani kimtu chenyewe, yani bora hata una chafukwa nafsi. Yani mimi navurugwa kabisa. Yani naona kama vile nimeona sijui kituko gani, nimeona sijui si nimeona socks iliyoisha, yani si nimeona nini. Yani kalivyo kembamba alafu kanafika kajikuta kana gubu kenyewe, kale gubu. Afu wembamba na gubu. Hivi si unamwona mamako alivyo?
Familia sasa hapo nakata umeme. Mama yangu kafanyeje? Yaani mnamfanisha mama yangu na vitu vya kijinga kama hivi.
Yaani hapo inabidi ujishikilie sasa. Hapa lazima nikuache. Hapo nitakata behewa langu kabisa nikuachie msala huu. Uwezi ukamfanisha mama yangu na vitu vya hovyo kama hivi. Yaani hapo ndugu yangu, hapo utakuwa umekata umeme. Yaani umekata umeme kabisa.
Taratibu sasa ndugu yangu, na nikosoa kanasikia tunakapa pointi 3 haka.
Haya, rudipo ulipokuwa. Mimi nimesahau nilichokuitieko sasa. Ndio unataka nijibu hivyo? Fyanyeke, sasa unanitumbulia hapo hiyo mimacho yako na ulivyo kembamba sasa. Yaani unanitisha hapo, naona kama vile kamuzimu, sijui ka nini. Yaani ni mara mia tu ukaacheko tu uko nakunja unatoka mimacho hivi. Wewe nimekwambiako, nimechokuitiako, nimesahau. Sasa geuza komo lako na kimwili chako hicho. Kabla sijakupuliza hapa upepeko huko. Naomba uendeko mwenyewe. Maana ulivyo kembamba mwenyewe nikikupuliza na upepo, si unapeperukieko unaendeko kabisa huko. Yaani we mama wewe. Yaani wewe kama sio mchawi wewe. Yaani kama sio mchawi basi ni mganga wa kienyeji. Kwa sababu mambo unayofanya haya ni ya kichawi. Kwa sababu uwezekani mtu mzima una mtoto mkubwa kabisa unajitambua, unamsumbua mtu mzima, yani unaniita kwa vurugu, kwa masimango, na kuja hapa unanitoa mishipa bure, afu unaniambia umesahau ulichoniitia kweli? He? Yaani kujishusha, yani kujitoa ufahamu kwamba ni kuheshimu. Hiki ndo unachokipata, si ndio? Fyanyeke mamo. Tata mura mureme ili kufyanyekere kutegete. Yaani iko hivi. Yaani kama ni uchawi, wewe ni kachawi, bibi yako, mama yako, mliowekepo kikao ili mumrogepo mwanangu. Na mmefanikiweko kwa sababu sikuwepo. Yaani na niko tu hapa na uwezo wa kutengua. Ila si unataka nikusomeko tu nijue au wewe ni kachawi kaina gani. Maana nimekuoneko kwanza ni kembamba, kana kiburi, kana pendeko kura kwa sababu kamwili kako hako lazima utakuwepo na pendeko kura. Alafu unaonekana tapeli tapeli mjanja mjanja tu na mtapeliko mwanangu. Ndio mwanangu mara ya mwisho sikumuoneko na mwili wa hivi. Umemfanyia kwa amekonda hiyo unenepo. Sasa muda wa wote natengua mizizi ya huo uchawi wenu. Umenielewa hapo wewe kachawi kembamba kembamba wewe? He, we mama naomba uishie hapo hapo. Sawa? Tena alivyonitukana kilugha sijui ufyenyeke sijui utegete mwenyewe utegete sijui ufyenyeke mwenyewe. Tena kwa taarifa yako, vyovyote walivyoniambia mwenyewe. Alafu sasa kuanzia leo mwanzo na mwisho kuvurumka, unaingia chumbani furu, unaingia ndani utafikiri nani nimekuja kudai sijui mapato TRA, hata wao wanagongaga hodi. Yaani furu, utafikiri nyumbu anayekimbizwa na nani kafyatuka huko sijui alikuwa amekamatwa na nini. Mwanzo na mwisho. Alafu na mazoea sitaki. Inawezekana kweli wewe ni mchawi wewe. Naomba mazoea yaishe na kunitaita ovyo sitaki na sipendi kwanza unitaje jina langu. Maana unaweza kunichawia mapema. Sasa naelewa wewe kachawi kazee kazee wewe.
Gubu